Jina nilisahau. Mjomba. Wewe Mshomba. Ya, kuna mahali nilienda na mtumishi wa Mungu Mshomba hapa. Leo asubuhi nikaenda kwa mzee ambaye anaitwa Maina. Mzee tulimpata pale akiwa anachuchumaa chini tu, anakata nyasi, hawezi kusimama. Wakati nilifika pale nikaambia Mungu nipe neema ya kuombea mtu na apone. Kumbe mke wake amekuwa kwa kitanda hawezi amka, alikuwa na accident. Mama alipata ajali, hawezi toka kwenye kitanda chake. Nilipoombea na mzee alitoka kwenye nyumba mpaka nje akiwa anatembea. Naye mama alitoka kwenye kitanda chake na akachomoka nje, akawa anashukuru Mungu. Mama alipata accident, alikuwa afariki kwa hiyo ajali. Lakini leo nilipoingia pale, nimeomba na Mungu ameonekana na ametenda. Na pia ninaongeleshwa na Mungu, kuna boma ziko hapa ambazo mambo yao imeenda segemnenge, maisha yao imekuwa ni magumu. Wengine waliuza mashamba zao, pesa ikakuliwa ikaisha, wanaendelea na kung'ang'ana. Kuna wengine wako hapo wanakunywa pombe na hiyo pombe walirudishiwa, hawajui ni nini kinaendelea. Ingine ni madhabahu ya kutoka kwa nyumbani. Unapata mtu anakunywa pombe, anakunywa pombe, anajiharishia, anakunywa pombe mpaka anasema kwamba I don't know myself. Ukipata mtu anakunywa pombe mpaka anasema sijielewi mwenyewe, ina maana kwamba huyo mtu kuna roho inasumbua, na kama si roho inamsumbua, kuna ile madhabahu inafanya kazi kwa nyumbani. Ni nani huyo alikuita mchawi? Ni nani huyo alikuita mtu ambaye haeleweki? Ni nani huyo alisema kwamba kwako kwa maisha yako hautawahi faulu? Ni nani huyu alikuja kwa geti yenu na akafanya tambiko? Ni nani huyu alifanya kitu kwenu nyumbani hamwezi kuendelea, ama mkiendelea bado mnarudi na nyuma? Ni nani aliapa na ardhi? Ni nani aliapa na ardhi yake na akaapa na ardhi ya kwenu nyumbani, hakuna kitu kizuri kitakayetoka kwenu? Ni nani huyo aliapa? Watoto tumezaliwa, mzazi amezaa watoto akifikiria watamsaidia, wamehangaika, wako huko tu wanazunguka. Mzazi amezaa watoto, amezaa msichana mzuri, baadaye msichana amsaidia, amekuwa ni malaya wa kutembea tembea. Kumbe umalaya sio yeye, ni mtu alimtengenezea akamrudishia maroho ya umalaya. Leo hii watu wanaamka asubuhi na mapema, ikifika Jumapili mtu anaenda kanisani, amefika kanisani, amerudi nyumbani, ile maisha, ile life alikuwa nayo bado ni hiyo hiyo. Kanisa haijakuwa suluhisho. Ni madhabahu gani ambao inakusumbua wewe? Ni generation ya madhabahu ya babu yako, ama ni babu yako wa babu ambaye Biblia inasema kwamba kitabu cha Maombolezo kifungu cha 5 mstari ni wa 7 inasema kwamba baba zetu walitenda dhambi na hawako tena, na sisi tumechukua maovu yao. Leo vijana wengi wanahangaikia mtaani, sio kupenda kwao. Unakuta kijana anavuta bangi mpaka kwenye mgongo kumeandikwa bangi, ama imeandikwa bangi, inaendelea na kukunywiwa. Unapata mtu anafanya vitu haelewi. Mambo mengi imefanyika na watu hawaelewi what is happening. Kwani kulikuwa na magari, kulikuwa na maisha mazuri, leo hakuna.
Ni nani alisema, aliapa kwamba kwenu hakuta mtu atakayefaulu? Ni nani aliapa kwamba akasema kwamba there is nothing going to happen? Kuna mtu amenipigia simu, nilikuwa tu kabla hatujafunga vyombo, amenipigia simu akaniambia iko ni hapa, akaniambia pasta, nabii wa Mungu, nilileta waganga zaidi ya 8 nikifikiria waganga watanisaidia. Mnamjua nyinyi wote, ni venye siwezi mtaja jina lake. Akaniambia mtumishi, kwangu nilileta waganga wakachimbia vitu na saa hizo vitu ziko hapo. Akaniambia mtumishi wa Mungu, kama unajua kung'oa uchawi, njoo nitolee hizi vitu, zimeniharibia watoto, zimeniharibia maisha yangu, zimeniharibia hata biashara, maisha yangu imesorota. Huyo mtu akanipigia simu, bedi umesimama naye ama kwa karibu na wewe, siwezi mtaja jina. Na akaniambia mtumishi wa Mungu, nikipata nguvu leo ninaweza leta uchawi nilipewa na mganga nikuletea hapo crusade. Kwa hivyo kabla vinifu, muda si mrefu, kuna uchawi ninaenda kukamata na kuna mauganga ninaenda kukamata kwa jina la Yesu. Na yote ambaye amefunga madawa, yote aliyeenda kwa wachawi ama akaenda kwa mganga na akapewa madawa ili hao wanachanganya watu, hizo madawa tunazimaliza nguvu kwa jina la Yesu. Kuna mtu alikuendea akakuroga, alipokuroga ukarogeka, lakini Mungu analeta baraka. Huyo Yesu nimekuletea Yesu anayebariki watu, na aliyekulaani tunatamka baraka kwako. Aliyesema hakuna maisha mazuri, tunatamka kuna maisha mazuri. Aliyesema kwamba hakuna kufanikiwa, tunatamka kufanikiwa. Aliyesema kwamba you shall never make it, ninakuja kusema you will make it in the name of Jesus. Aliyetaharuki na akapaa angani hapo kwa Mwaura na akasema kwamba na akaapa akasema hakutawahi jenga manyumba mengine, ni hizi hizi tu. Ninatabiri kwa jina la Yesu, kutajengwa manyumba na kutakuwa na mafanikio. Ninapotabiri hapo kwa Mwaura, kuna mambo makubwa yatafanyika hapa. Nikiondoka tu, kuna mambo makubwa yatafanyika, na ninajua kwamba hata kwa maisha yako kuna vitu vya maana vitafanyika kwa jina la Yesu. Ule Yesu tunayemhubiri anayetenda miujiza, ule Yesu tunayemhubiri anayetenda miujiza ataenda kutenda kwa maisha yako na kwa yule mwingine. Labda unaweza kuwa unaulizia, huyu pastor mbona ana keyboard? Huyu mtumishi wa Mungu mbona ana magitaa? Huyu mtu wa Mungu ana hata ma praise and worship. Huyu mtu wa Mungu mbona ana watu ambao wako na wao? Mimi nikikwambia venye nimesimama hapa, tuko wanne ndani yangu, tuko wanne ndani yangu. Na wakati huduma inakuwa inaanzaga namna hiyo. The next crusade nitakuwa nayo, sitafanyia kwa hii hapa ambayo nilipo. Kuna uwanja nitafanyia, kuna uwanja nimeona hapo nyuma ni kama ni ya mpira ama ni ya nini, na kuna uwanja mwingine nimeiona pale mbele. Mimi nitakuja kufanyia hapo, sababu nitakuja na vyombo vyote, nitakuja na wanabanda, nitakuwa na praise and worship. Na that time round nikikuja hapa kutakuwa na mambo yamefanyika na mafanikio itafanyika. Wacha nisome maandiko, nitakuwa ninaombea watu wawili, halafu tutakuwa tunaangusha kigosho, tutakuwa ninakuletea nyimbo zangu mimi mwenyewe nimeimba, mimi mwenyewe nimetunga, halafu tutakuwa tunabarikiwa. Na ujiandae kubarikiwa, maanake Mungu anaenda kutenda mema. Kwenye kitabu cha Isaya 42:22, Isaya 42:22, Isaya 42:22. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye.
Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Ni nani miongoni mwenu atakayetega sikio lake kuyasikia hayo, atakayesikiliza na kusikia kwa wakati ujao? Ni nani aliyemtoa Yakobo awe mateka, aliyemtia Israeli katika mikononi ya wanyang'anyi? Si yeye Bwana, yeye tuliyemkosa, ambaye hawakutaka kwenda katika njia zake, wala hawakutii sheria yake. Kwa sababu hiyo alimwaga ukali wa hasira yake juu yake na nguvu za vita, akawasha moto wa kumzunguka pande zote, wala hakujua, ukamteketeza, wala hakuyatia hayo moyoni mwake. Baba, asante, asante kwa neema yako na kibali chako. Asante Mtakatifu, kwa kuwa ni Mungu Jehova Mfalme. Bwana Yesu, unastahili sifa, unastahili utukufu, heshima na adhama, Mfalme. Asante maanake Mungu unaenda kutenda na unaenda kuinuliwa katika maeneo haya. Wewe ni Mungu ambaye na hakuna aliye kama mfalme. Asante Yesu, maana unastahili na unaenda kutenda. Mungu, wewe ni mfalme na hakuna mwingine. Enenda kuonekane, enenda ukaingilia kati. Na katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya maandiko ambayo tumeyasoma kwenye kitabu ya Isaya, kitabu ambayo tumesoma katika Isaya 42 mstari ni wa 22, 22. Inasema kama kuna ambao walioibiwa, kuna wengine walitekwa mateka, kuna na hata wengine ambao walifungwa. The Bible says, ni nani atakayefungua walifungwa? Ni nani hao mateka waliotekwa? Na hata Yakobo mali alitekewa, ni nani atakayemwokoa? The Bible says Bwana alikuja na kumwokoa. Nisikilize kwa makini, my brother, my sister, katika jina la Yesu Kristo, wewe ambaye unayeishi hapa katika mji huu, unaishi mji wa Komoro, Laikipia County, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ni nani aliyesema kwamba eti maisha yako itabaki the same again? Kuliendelea na maisha ikakuwa magumu, watu wanakuwa ni maisha si hapa si pale. Kuna watu ambao waliibiwa, kuna maisha ya watu iliibiwa, kuna biashara ya mtu iliibiwa, kuna familia hapo iliibiwa, kuna watu ambao wamekuwa ni mateka. Ni nani aliwateka nyara? Ni nani aliteka maisha yako? Ni nani aliteka? Ni nani alikufunga? Ni nani alifunga maisha yako? Ni nani alifunga mambo yako? Ni nani ameteka? Ni nani ameteka kukuteka? Ni nani ameteka nyara maisha yako? Ni nani alisema mambo ikuwe venye ilivyo? Ni nani amekuteka? Ni nani aliyesema mambo itaenda hivi ilivyo? Mungu anasema kwamba na alikuja akamwokoa, alikuja akamwokoa Yakobo. Nisikilize kwa makini, my brother, my sister. Kuna watu nimekuwa hapa, hiyo maandiko sikuwa ninajua leo ndio nitaiongea, sikuwa ninajua leo ndio nitahubiri hiyo maandiko. Nisikilize kwa makini, my brother, my sister. Kuna watu ambao waliibiwa. Mtu akilala anaotanga ndoto akiwa amesafirishwa sehemu fulani, hiyo ni kuibiwa. Kuna mtu ambaye anasema kwamba kama ule kijana alikuja jana na akaniambia, mtumishi wa Bwana, mimi nikilala naotanga ndoto mbaya. Huyo alifanya kuibiwa. Kuna watu waliibiwa, hata kufanya mapenzi na mke wake inakuwa ni shida. Yeye anafanya anaamuka, anaacha mke wake ndani ya hamu na hakuna kitu ana provide. Nisikilize my brother, my sister, we ambaye uliibiwa sehemu zako, ulikaibiwa kwenye tendo la ndoa, kwa jina la Yesu mwenye uliibiwa. Kuna watu waliibiwa hata biashara zao. Ni nani aliibiwa? Kuna watu wameibiwa vitu vyao, ulitekwa nyara na shetani. Ni nani aliyeteka nyara? Ulifungwa, uliwahi usiwahi toka. Watu wengi walifungwa, kuna biashara nyingi zimefungwa. Wewe unafikiriaga unaendelea, lakini hakuna kuendelea, umeendelea.
Unafikiriaga umeshaina, lakini hakuna kitu umeshaina. Unafikiriaga mambo yako ni mazuri, lakini ulishatekwa nyara. Unafikiriaga mambo yako salama, kumbe nafsi yako iliibiwa. Kuna watu waliibiwa nafsi zao. Ni nani aliibiwa nafsi yake? Kuna watu wameibiwa nafsi zao, watu wameibiwa vitu vyao. Nisikilize my brother, my sister, popote pale ulipo, wakati ulikuja ukafungua business yako, ulikuja ukafungua biashara yako, na baadaye ukifikiri inaendelea vizuri, ikaanza kudorora. Kuna biashara ziko hapa, mtu alifungua ikiwa inaendelea vizuri, na baadaye ikaibiwa. Wewe ambaye ulifungua biashara na sasa hivi inaendelea vibaya, biashara yako iliibiwa na ikatekwa nyara na ikafungwa na ikafungwa. Mnaamka asubuhi, wewe unaota ndoto mbaya, tayari ulishatekwa nyara, tayari ulishafungwa. Ni nafsi ya watu waliibiwa. Kuna mtu anakunywa pombe, hajui ni nini kinaendelea, kumbe alishatekwa nyara, kumbe alishafungwa, kumbe ameibiwa. Kuna watu wameibiwa. Ni nani alikuiba? Ni nani aliibiwa ukiwa umelala? Kuna watu inaitagwa, kuna watu ambao wanaitagwa mtu akishalala unashika tekwa nyara, wala karaboseteleba msukule, msukule. Kuna watu wanaitwa msukule. Nisikiliza kwa makini, kulikuwa na mtu wako ambao mlikuwa mnajuana, leo ule mtu amepotea. Labda kuna watu mulizika, na baadaye unasikia huyo mtu ako wai, huyo mtu aliibiwa na ikakuwa inaitwa msukule. Hiyo ni msukule unafanya kazi. Kuna mtu mliona kwamba mlimzika, kumbe hamkumzika huyo mtu, inaitwa msukule ya mtu. Huyo mtu aliibiwa, na alipoibiwa na mizimu, hiyo mizimu ikamtoa hapo alipo. Sasa hivi anatumikiwa kwa mashamba ya watu. Kuna mwanaume alikuja na akaniambia baba yake alipotea. Alipokuja akaniambia baba alipotea. Nikamwambia baba hajapotea, ninajua baba yako yuko wapi. Nikamuuliza ukilala unaotaka nini? Akaniambia ninaonanga baba yangu na akiwa anafanya kazi kwa shamba fulani, ameajiriwa na kampuni fulani. Nikamuuliza tangu lini? Akaniambia imeenda miaka nyingi. My brother, my brother, my sister. Baadaye nikakamata, nikasema aliyoiba baba yake, nikakamata hiyo pado aliyoiba baba yake, nikashika mateka yeyote aliyekamata baba yake, na akashika mateka aliyefunga baba yake, asijui ako wapi, eti alipoteaga juu aliendaga wapi. Nikakamata kijana nikamwombea. Wakati nilikuwa ninamfungua, nilimfungua pamoja na baba yake, mali nafsi yake iliibiwa. Kumbe pale kwa nyumbani kuna mtu ulikuwa umepasuliwa katikati ule mti, kuna tumiti kidogo tulifungwa na tukawekwa ndani ya ile mti. Kumbe roho ya ule bwana iliibiwa, iliwekwa katikati ya ile mti. Baadaye nikamwambia kijana, hebu twende nyumbani kwenu. Nilipofika nyumbani kwao, nikaenda tukaanza kuomba. Tulipokuwa tunaendelea na maombi, nikamwambia Bwana ananiambia twende kwa ile mti. Tulipofika kwa ile mti, nikamuuliza hii ni nini unaiona hapa? Wakati nilichukua tule tumiti tumefungwa, tulikuwa tumefungwa na kamba za reda. Baadaye nikaichukua nikaifungua na ninaanza maombi. Nilipokuwa ninaifungua kwa jina la Yesu, nikauliza kijana, jina lako ya baba yako. Nikaanza kumuita baba yake kurudi nyumbani. Kumbe nafsi yake iliibiwa, ikawa inarudi nyumbani. Nikaanza kumuita jina lake, niliita baba yake jina lake, nikamuita, alikuwa anaitwa James, nikamuita safari tatu, na baadaye nikaifungua. Nilipoifungua, kijana alianguka Chini. Alipoanguka chini, majirani wakapiga nduru wakikuja. Kuna jirani alikuwa kwa sengenge, aliniona nikiingia, wakaanza kupiga kelele akikuja, akaita majirani wengine. Walipokuwa nakuja wakikimbia mbio, wanasema kijana amekufa. Kumbe kijana hajakufa, na alikuwa amezirai. Ile roho yake, ile roho ilikuwa imeibiwa, nikaita ikaondoka kwake na ikarudia mzee. Wakati mzee alikuwa anafanya kazi, mali alikuwa amechukuliwa msukule, na kama mtu mmoja alikuwa anatembea na akaona akasema, si huyu ni James? Tumekuwa tunatafuta James muda mrefu, na ametoka wapi? Kila huyo mtu akamwambia, hebu nipeleke nyumbani kwangu. Nilipokuwa pale nikiombea kijana, nikamwamsha kijana, nikamwambia akarudi hali yake ya kawaida, na mimi nikaondoka zangu, nikarudi kule kanisani. Nilipokuwa pale kanisani siku mbili tatu imeisha, ninaona kijana amekuja na mzee, kijana akakuja na mzee. Kijana alipokuja na mzee akaanza kuniambia, mtumishi wa Mungu, huyo ni yule baba yangu alikuwa amepotea na hata amerudi. Kuna watu walioibiwa nafsi zao, watu wameibiwa maisha yao. Ni nani aliiba maisha yako? Ni nani aliiba your destiny? Watu waliibiwa nyota. Ni nani aliiba nyota yako? Ni nani aliiba your destiny? Ni watu wengi wanazojifanya wanaenda mbali, lakini uliibiwa. Kuna watu wameibiwa vitu vyao, kuna wanaume wameibiwa vitu vyao, kuna wanawake wameibiwa ndoto zao. Ni nani aliiba nyota yako? Ni nani aliiba ndoa yako? Kuna ndoa ambazo zimeibiwa, kuna ndoa ambazo zimeibiwa. Ni nani aliiba vitu vyenu? Ni nani aliiba mambo yako? Ni nani aliteka nyara mambo yako? Ni nani ambaye alikufunga? Kuna watu wamefungiwa maeneo. Nisikilize kwa makini. Ni nani aliyekuiba? Ni nani ambaye alikufunga? Kuna watu wengi ninazungumza sasa hivi walishafungwa tayari. Haijalishi umefungiwa ndani ya nyungu, haijalishi umefungiwa ndani katikati mawe, maybe umefungiwa kwa mti. Nisikilize kwa makini, my brother, my sister. Wakati Yakobo alikuwa ametekwa, Mungu alikuja na akamfungua Yakobo, na leo Mungu anaenda kufungua mtu. Ni nani amefungwa mahali? Yesu Kristo tunayemleta hapa na ataenda kukufungua in the mighty name of Jesus. Na aliyekufunga leo unafunguliwa by fire, by thunder, kwa jina la Yesu. Unaenda kufunguliwa kwa jina la Yesu. Ni nani alifunga maisha yako? Ni nani alifunga watoto wako? Mlianza maisha vizuri na baadaye imeharibika. Unauliza kulienda namna gani? Unauliza kulienda namna gani? Mlaibiwa, vitu vimeibiwa. Unauliza kulienda namna gani? Ni nini hicho ambacho kinaendelea? Ni nini ambacho kinaendelea? Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni nani aliiba nafsi zenu? Wakati ulikuwa shule ulisoma vizuri, ulipokuwa unajua kwamba utaenda university, ukasema utaenda class, utaenda utamalizia shule, utaenda kumalizia mambo yako, lakini baadaye uko tu hapa, nothing is happening. Wiki hii Mungu amenituma nikuletea habari njema. Habari njema ya Yesu Kristo inasema kwamba aliyekuchukua mateka utaenda kutoka kwenye mateka hayo. Aliyekuiba popote uliibiwa, unaenda kurejeshwa. Popote ulifungwa, unaenda kufunguliwa. Aliyeiba nafsi yako na akaipeleka mahali alipeleka, unaenda kukombolewa kwa jina la Yesu. Wewe ambaye unayenisikiliza kwa jina la Yesu, biashara yako ilifungwa, inaenda kufunguliwa kwa jina la Yesu. Aliyefunga biashara yako na ikafunguliwa kwa jina la Yesu. Aliyefunga watoto wako wasiendelee, aliyekunyamazisha kimya. Kuna bado nisikilize kwa makini. Kuna watu wanaenda makanisani, watu wanaenda makanisani, lakini bado wamefungwa. Na huyo mhubiri ambaye ni wako Umehudhuria crusade mahali na uko tayari kufunguliwa, anakuambia usiende kwa hiyo crusade. Maybe haujanifahamu vizuri, nisikilize kwa makini. Siku ya jana nilipokuwa nakwambia, jana nilisema namna hii, iki on Sunday nitakuwa ninakwambia president wa 2027, nitakwambia rais wa sita wa Kenya na hata rais wa saba wa Kenya na wanane na kuendelea. Nitakuletea deputy president wa Kenya 2027, sababu kuna mmoja alikuwa ametekwa na ameachiliwa kwa jina la Yesu Kristo. Nisikilize kwa makini one day, nisikilize kwa makini one two, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Kuna watu wanapenda kudharau watumishi wa Mungu. Kuna wakati utafika utauliza, kuna kamhubiri kalikujaga hapa, ule mtumishi alikuja na akatabiri, na alipotabiri aliondokaga zake, na baadaye tumepata utabiri na unabii umetimia. Nisikilize kwa makini, wewe ambaye uko hapa na you are humbling yourself, leo kuwa na maeneo tofauti, maybe hujui mambo itakuwa namna gani, na hata maybe unaniogopa. Wewe ambao uko na imani utasogea, tutaomba na Mungu ataenda kutenda mambo makubwa ndani ya maisha yako. Wewe just amini Yesu Kristo. Maybe haujaniangalia vizuri, lakini popote pale ulipo unanisikiliza, kuna mtu ako nyumbani na amefungwa na magonjwa, kuna mtu amefungwa na nguvu za giza, kuna mtu anaota ndoto mbaya, kuna mtu amefungwa mpaka kujifungua ni shida, kuna mtu amelazwa hospitalini alifungwa na magonjwa, kuna mtu amefungwa sasa hivi aliibiwa, kuna mtu finances zake zilitekwa na amefungiwa finances zake. Katika jina la Yesu Kristo, hizo finances leo nazifungua, na kama unajua kwamba labda unajihisi kama umerogwa na maybe ulifungiwa mambo yako na maybe umetekwa nyara, na utakaribia, tutaomba kwa jina la Bwana wa majeshi. Kuna maybe unaogopa huyo mtu wa Mungu, inaweza kuwa mimi sio pasta wako, na maybe sihitaji ukuwe mshirika kanisani, na maybe nilikuwa ninapitia hapa ili wewe maisha yako ibadilike na ukafunguke. Mahali ulitekwa nyara, utoke kwa utekaji wa nyara, na kama mahali ulipoibiwa utoke, uache kuibiwa. Nimekuja kukuondoa mahali ambao umewekwa. Na Mungu alisema kwamba wakati alikuwa anafungua Yakobo kwenye ile alikuwa ametekwa nyara, na alisema na akamuokoa pale. Mungu amekuja kukuokoa mahali ulifungiwa, mahali ambako umekuwa ndani yake. Leo Jehova amekuja kukutoa hapo popote pale ulifungiwa. Maybe ulijenga ghorofa, maybe ulijenga ghorofa ukiwa umekaa kwenye kitabu chako, na hata leo unaendelea na kujenga ghorofa na hujui utamaliza hiyo ghorofa lini. Jana nilisema mwenye hii ploti, na hata kama alifariki dunia, nilisema hii ploti ilifungwa, hii ploti kwapo ilifungwa, walimwaga mawe na ikafungwa. Nisikilize kwa makini, kama ploti yako ilifungwa, nitafute nikaifungue. Na kama your business imefungwa, nitafute tufungue your business. Na kama unajua kwamba ni kama uliibiwa, njoo turejeshe chako kilichoibiwa. Kuna watu wameibiwa finances zao, kuna watu wameibiwa their stars, kuna watu waliexchangewa vitu vyao vikaibiwa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, yeyote aliyeiba vitu vyako zinaenda kurejea. Bwana anaenda kurejesha vitu vyako. Bwana anaenda kurejesha ndoa yako. Bwana anaenda kurejesha maisha yako mazuri. Bwana anaenda kurejesha utajiri wako. Bwana anaenda kurejesha mali yako. Biblia inasema mali na dhahabu ni ya Bwana. Bwana anaenda kurejesha maisha yako kwa Mwaura. Ni nani alisema kwamba itaendelea na kuishi maisha? Bwana anaenda kurejesha hicho ambacho kilipotea. Bwana anaenda kukirejesha kwa jina la Yesu. Haijalishi maisha imekuwa ni magumu, watu wanasema kwamba petroli imepanda Hata diesel imepanda. Bwana anaenda kubadilisha mambo. Ekonomi ya Kenya inaenda kurejea tena. Ekonomi ya Kenya ibadilishwe na Ruto. Ekonomi ya Kenya itabadilishwa na gavana. Mali ambayo imeibiwa itarudishwa. Kuna meli ambayo imekwamia kule Lamu, inasemekana kwamba ilikuwa imebeba vitu mingi na baadaye imekwamia pale, ikafungua pale Lamu. Nisikilize kwa makini, hicho ambacho kilifungika katika TV zote za Kenya, mmesikia taarifa ya habari, lakini baadaye mambo inafanya kazi. Tunapoomba tunafungua vitu vimefungwa, na imekuja na imerejea, na vitu vikaanza kuzushwa, zikaanza kuletewa wananchi. Nisikilize my brother, my sister, sio hali yako uanze kumtukana rais wala kusema kwamba hakuna kitu anafanya. Ni wewe upige magoti mbele za Bwana, uanze kumwita Jehova, umwambie Bwana atengeneze taifa la Kenya, umwambie Bwana atengeneze maisha yetu. Upige magoti muombee mke wako, upige magoti ufungue taifa la Kenya. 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 Upige magoti ufungue wananchi. Ufungulishe gavana na senator na all members of the parliament. Ni nani alifunga barabara isiwekwe lami? Ninaifungua kwa jina la Yesu Kristo. Na leo nitahubiri kwa jina la Yesu. Nikihubiri maybe kesho utaniona, lakini ninatabiri kwa jina la Yesu. Kama ulifungwa na magonjwa, ninaachilia nguvu za Bwana na ukapone in the mighty name of Jesus. Yeyote aliye ndani ya nyumba na alifungiwa maisha yake. Kuna mtu alikuwa na biashara kubwa na baadaye biashara ikaibiwa. Ni nani aliyekufa na baada ya kufa akilipoibiwa nafsi yake, wengine mambo ikaenda chini. Nisikilize kwa makini, kuna maisha ya watu yanaenda kubadilishwa, manake nimemleta Yesu Kristo na hawezi kubadilisha maisha na anga za watu zibadilike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama uko pale mbali na unaweza karibia hapa tuombe, utafanya busara kubwa sana na Mungu ataenda kukubariki kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuomba kama uko pale mbali na ukaribie, tuombe Mungu, tumshukuru Bwana. Usikuwe na moyo mgumu kukaa hapo. Naomba tumkaribie hapa. Wewe ambao uko tu hapo, unaweza mkaribia hapa tukaomba na Mungu na akatende mema. Popote pale unaishi kwamba mimi kwa kweli nasikia ni kama nilifungwa, ni kama niliibiwa, ni kama niko ndani ya mateka fulani. Unaweza tu ukasogea hapo na tukaomba na Mungu akaweza kutenda kitu. Mungu akubariki. Mama, sogea hapa. Yeah, unaweza tu ukasogea hapa karibu na tunaweza tukaomba na Mungu anaweza akatenda. Maybe Mungu labda alinituma hapa nifungue tu maisha yako, nifungue familia yenu, mwache maisha ya kuteseka. Huyu Yesu anafungua watu. Kuna mtu ako mahali anauliza, nitapata wapi nabii wa Bwana aje kunifungulia maisha yangu? Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Mimi si wale wahubiri wanatukanana. Mungu alinituma hapa ni kwa ajili ya watu fulani. Wewe ambao uko mbali, ninaomba tu kwa heshima ya Mungu usiniheshimu. Njoo hapa tuombe. Usiogope mtu. Wakati shida inakukula unakuaga peke yako, huyo jirani yako hakuagi pale. Wamama wazuri ni uko pale, na waomba kwa heshima muje tuombe. Wanaume ambao wako pale wamekaa, ninaomba tu muje hapa. Ingekuwa ni gavana yuko hapa, ama ingekuwa ni rais, ingekuwa ni Gachagua ambao ako hapa, hapa kungekuwa kumejazana. Lakini ni kwa ajili ya hao wanakuambia kwamba atakupea 100 umpigie kura, na mimi sihitaji kura. Mimi ni mkubwa kuliko rais, ni mkubwa zaidi.
Nilikuletea nyimbo za mama yangu ya Mali Town kwa venye walikuwa wanaimba. Na baba yangu alikuwa ni tajiri, lakini baba yangu alipokufa alikufa na utajiri wake wote. Tulibaki watoto tulikuwa tunaombaomba. Tumebaki mama anauza kama kwa soko ndio watoto wakule. Kuna labda mtu anasema kwamba sielewi kunaendaje, lakini baba yangu alipokufa na akaenda, ndio hivyo kulienda. Tulikuwa tunaomba chakula kwa majirani. Mzee ambaye alikuwa tajiri zaidi, alikuwa tajiri zaidi, na hiyo utajiri wake aliyokuwa nayo alizikwa nao wote. Siku moja alipokuwa anafanya kampeni zake, akawa anauza mashamba. Baba aliuza mashamba, baadaye akawa anaulizwa na mama yangu, kwa nini anauza mashamba? Akasema kwamba wakiwa wakubwa watatafuta mali yao. Akasema watatafuta mali. Mimi sijaona mlango wa high school, lakini huyu mtumishi wa Mungu ninayemwona hapa, mimi ndio nilikuwa wa kwanza kuingia ndege. Nimepanda ndege kadhaa, ni kwa ajili ya Yesu Kristo. Na hapa nimekuja, maybe leo ni wewe. Kuna maisha ambao ukiangalia unaona kwamba hii si kawaida, unasema hii si kawaida. Kuna mzee nimemwona pale amekaa, ni venye siwezi msema jina, amekuwa akijiuliza maswali fulani wa tangu jana. Nilimwona kwenye crusade na hata leo amekuja kwenye crusade. Wewe mzee ambaye jana ulikuja na leo umekuja, usiende nyumbani kabla hujaniona, sababu kuna jambo fulani nimeliona kwako ambayo Mungu ataenda kulitenda. Dunia itapita, lakini neno la Bwana halitapita. Uko pale umehangaika muda mrefu. Nyinyi ambao mko kule mbali, ninaomba tu kwa heshima ya Bwana mkaribia hapa, ndio tuombe, alafu tumalize, tupatane siku ya kesho. Na kama uko pale ndani kwa hoteli yako ama uko ndani ya duka huwezi toka, wewe najua kwamba tuko nao pamoja. I know, ungana nasi ninapoachilia maombi. Kabla hatujaondoka hapa, kuna kivumbi na kuna mambo ya Mungu ataenda kutenda kwa maisha ya watu. Labu salaba.
Baba wa milele, Baba wa milele, Baba wa milele, Baba nakuabudu. Baba wa milele, Baba wa milele, Baba wa milele, Baba nakuabudu. Baba wa milele, Baba wa milele, Baba wa milele, Baba nakuabudu. Ukikuja usiniache, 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 ukikuja usiniache. Sema nami kama mtoto, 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 sema nami kama mtoto. Ukikuja usiniache, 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 ukikuja usiniache. Maneno ni moja, sema neno moja, sema neno moja ili nipone. Sema neno moja, sema neno moja, sema neno moja ili nikapone. Sema neno moja, sema neno moja, sema neno moja ili nikapone. Neno moja, sema neno moja, sema neno moja ili nikapone. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, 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 hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hata nikilala nitabaki nilisema, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, na Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Nikilala nitabaki nilisema, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Baba na mama wote wataenda, itabaki hakuna, hakuna kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Aliye kama
Na baba na mama aliye kama wewe, hakuna baba na mama aliye kama wewe. Wewe ulitembea na Bishopu Idahosa, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Viwete wanatembea, vipofu wanaona, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Waliofungwa wafunguliwa, walioibiwa wanarudishwa, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, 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 hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hawa wangenielewa, wangekuja tuombe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Na wangenielewa, wangekuja tuombe, hakuna Mungu mwingine Kama wewe, ninaenda wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
My Father, my God, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Mtu mmoja angenielewa na angekuwa hapa, Mungu tutakuwa tunaomba. Wewe Mungu uliye mbinguni, badilisha kizazi cha leo, badilisha kizazi hiki Mungu. Wewe ambaye unayebadilisha maisha ya watu, huyo nafsi yake ambayo imeapa kwamba leo anahitaji mageuzi, mabadiliko, naomba usimwache, naomba usiache huyu mtu, huyu ambaye alitukanwa, huyu ambaye maisha yake inaonekana hawezi badilika. Oh my Father, la bashalabo yandelele. Kabla sijazaliwa na mama yangu, ulijua nitakuja hapa Mungu. Nilipokuja Laikipia County, ukaniambia nianze kufanya evangelism, niokoe nafsi zilizoibiwa. Kuna mtu maisha yake imefungwa na amekuja ili afunguliwe. Kuna wengine wanaona haya kuja Mungu, naomba uguse roho zao.
Ngoro yakwa Mwathani ndakũthaitha ndũkanandige. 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 Ngoro yakwa Mwathani
La, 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 la. Naomba malaika wako uponyaji, malaika wa kufungua, ninakuomba uje mara moja. Kuna watu ambao ni wagonjwa wanahitaji uponyaji, naomba uingie uanze kuwaponya moja baada ya mwingine. Inueni tu mikono yenu mliokuja mbele, inua tu mikono yenu, inua mikono yako, inua tu mikono yako, inua tu mikono yako. Usinune kama tu, inua tu kabisa juu, weka mikono juu. Bwana Yesu, ninakuita, ninakuita kwa kutana na hitaji huyu mtu. Inua tu mikono yako hapo ulipo, inua mikono yako tu, inua mikono yako, funga macho yako, anza tu kumuita Mungu, mshukuru Bwana, mshukuru Mungu kwa maisha yako. Mwambie Mungu hicho ambacho kilichoibiwa kikarudi. Mwambie Mungu kwamba haya mateka, hayo ni mateka, ukatoka kwenye uteka mali walikufunga. Mwambie Bwana hutakaa pale umefungwa tena. Just ongea na Mungu hapo ulipo katika jina la Yesu. Wewe usiogope ni nani anakuangalia. Roho Mtakatifu yuko hapo na malaika wako, na hata Mungu anakuona. La mashalaba. Enda tu mbele za Bwana. Lima laboziki telebozila. Lima lebozata laboziliba. My Father, my God. Ninakuita Yesu kuonekane. Ninakuita Mungu kaingilia kati. Ninakuita my Father. Ninakuita my God. Ninakuita Yesu Kristo. Ninakuita Yesu mfalme ukanene. Ninakuita Mungu ukaonekane. Ninakuita Yesu kaingilia kati. Lima shata labozini wa mikono yako. Lipaka labozindele. Wewe ambao hujaokoka popote pale ulipo. Wewe ambao hujaokoka popote pale ulipo. Kila mmoja inua tu mikono yako. Lipa sata la baba. Popote pale ulipo hujaokoka, inua mikono yako na ukiri, mwambia nyuma yangu. Unasema Bwana Yesu, ninakuja kwako, ninatubu dhambi na makosa. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika upya majina yangu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ninasema ninakataa shetani na kazi zake zote leo hii kwa jina la Yesu.
Baba yangu niokoe, nifundishe, nifinyange jinsi upendavyo. Inua mikono yako kabisa. Kuna mtu amekiri kwamba ameokoka akiwa ndani ya nyumba na mwingine ako kwenye biashara yake. Baba, nakushukuru kwa yule ameokoka. Ninamleta mikononi mwako Mfalme Mungu. Ninamleta mikononi mwako Jehova Mtakatifu. Yule ambaye ameokoka Mfalme, kwa jina la Yesu. Ninamkomboa popote pale ulipo. Ninamfunika na damu ya Yesu Kristo. Na akaokoke mahali alipo Mungu. Yeyote ameinua mikono yake amekiri kwamba ameokoka. Ninamleta mikononi mwako Jehova. Hawa ambao wameokoka leo, Mungu nitaka wakaokoke leo. Ninafungua soko hii kwa Mwaura. Ninafungua senta hii kwa Mwaura Mungu. Ikapatikana watumishi wako wakubwa, ikapatikane manyumba makubwa, ikapatikane biashara kubwa kubwa, ikapatikana watu matajiri. Oh my Father, my God. Lima seketelebozilaba. Yule aliyefungwa na afunguliwe sasa. Ninaachilia mtu afunguliwe sasa. Popote pale umefungwa, ninaomba Mungu akufungue sasa. Inua tu mikono yako, funga macho yako, inua kabisa mikono juu. Popote waliokufunga sasa, ninainua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Unafunguliwa sasa in the mighty name of Jesus. My sister, unafunguliwa kwa jina la Yesu. Every power and every spirit. Andika, achilia maisha yake. Come out. Achilia maisha yake. Ondoka. Nimekushika mateka. Nimekushika mateka wewe. Ulikamata maisha yake. Hapo alikufungia. Nimekushika mateka. Nimeshika mateka. Nimeshika mateka. Nimeshika mateka. Nimekushika mateka. In the mighty name of Jesus. Every power, nguvu zote za giza. Achilia. Mwachilia huyu. Every power and every spirit. In the mighty name of Jesus. Ile kipawa yako sasa. Kipawa yako ya kuomba irejee. Narejesha kipawa yako ya maombi. Narejesha kipawa yako mama, inua mikono juu kabisa. Narejesha kipawa yako. Narejesha kipawa yako. Pokea kipawa yako. Pokea kipawa yako. In the mighty name of Jesus. Likalewozandalala. In the mighty name of Jesus. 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 Why inua, endelea na kuinua mikono yako. Inua tu mikono yako popote pale ulipo. Inafungua maisha yako. Rakalabozete baba. Aliyekufunga sasa, nimeshika mateka. Nimeshika mateka kwa jina la Yesu. Nimeshika mateka. Nimeshika mateka. Nimeshika mateka nguvu za giza. Nimekamata mkuu wa anga. Nimekamata mkuu wa anga wa hapa. Mkuu wa anga nimekushika. Nimekamata mkuu wa anga. Nimekamata mkuu wa anga aliyekamata maisha ya watu. Watu wakafunguliwe. Aliyekamata maisha ya watu. Nimekamata mkuu wa anga kwa jina la Yesu. Nimekamata mkuu wa anga. La kata la ba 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 ba. La ba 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 ba. Ninakamata mkuu wa anga kwa jina la Yesu. Wewe mkuu wa anga, achilia ndoa za watu. Mkuu wa anga amekamata maisha ya watu. Mahali mmekamatiwa nimefunguliwa sasa. Funguliwa kwa jina la Yesu. Every power. Mahali walikuweka ukaondoke pale. Lapo siliba. Mwanangu, ufunguliwe kwa jina la Yesu. Ninaachilia nguvu za Bwana. Holibasata laboziliba. Likatelebozandeleboyana. Aliyekamata maisha yako, aliyekukamata, ninafungua anga ya kwanza, ninafungua anga ya pili, ninafungua anga ya tatu kwa jina la Yesu. Ninafungua anga ya nne, ninafungua anga ya tano, ninafungua anga ya sita. Inua mikono yako. La pasa libo yandelela. La katalabo zete baba. Mtoto, inua mikono yenu katika jina la Yesu. Ninafungua anga ya kila mtu. Inua mikono yako, funga macho popote pale ulipo. Ninafungua anga yako kwa jina la Yesu. Ninafungua anga ya kila mmoja in the mighty name of Jesus. Ninafungua anga yako mama. Waliosema kwamba utaishi maisha ya kimaskini, ninafungua anga yako kuanzia sasa. Lipa selebo yandelelala. Lekalebo zata la ba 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 ba. Lipa la bozete lebo zila la. Lipa sata la ba ba ba. Anga yako ifunguke. Anga yako ifunguke. Funguliwa kabisa. Funguliwa kabisa. Anga yako ifunguke. Inafungua anga yako. Waliokamata maisha yako. Waliokamata. Pastor, kuja. Come out.
Out in the name of Jesus. Ondoka. Ondoka kwa mateka. Ondoka kwa mateka. Ondoka. Ondoka kwa mateka. Ondoka kwa mateka. Ondoka. Ondoka kwa mateka. Ondoka waliokulisha. Ondoka. Ondoka kwa mateka. Chukua virago vyako. Chukua virago vyako. Chukua virago. Chukua virago vyako. Chukua virago vyako. Chukua virago vyako. Ninakamata mkuu wa anga. Nimekushika. Nimekamata aliyekufunga leo. Wakati Mungu alikuwa anataka ufunguliwe, leo nafunguka. Mama, kwa asha yangu hiyo, weka hapa. Mama, weka hiyo huko. Chukua hiyo, weka mama, niweke huko. Funga kabisa. Nimekamata mateka mkuu wa anga. Nimekushika wewe mkuu wa anga wa hapa, nimekukamata. Fungua in the mighty name of, out in the name of Jesus. Hicho alikulisha kwa ndoto leo kinaondoka. Out in the name of Jesus God. Out in the mighty name of Jesus. Every power nimekamata mkuu wa anga. Nimeenda mpaka kwenu. Nimekushika. Wewe ambaye ulikamata maisha yake. Nimekushika. Mkuu wa anga hapa nimekuaresta. Yule mkuu wa anga amekamata maisha ya watu. Out in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Baba, unakuwa karibu hapa, wewe ni asha yangu kuanzia sasa hivi. Rakatatatatatatata. Rakatata devil worshiper. Angalia venye anafanya mikono. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Ninaenda kwenye ulimwengu wa kiroho. Mali mlimfungia leo. Leo nimekukamata. Leo nimekushika mateka. Nimekushika mateka. Achilia maisha yake. Achilia maisha yake. Achilia maisha yake. Kuja hapa. Nimekukamata. Achilia maisha yake. Ondoka. Ondoka. Mwachilie. Mwachilie. Mwachilie kabisa. Ondoka. Nisikie microphone na mkono mmoja. Mama ukala.
Walisema wataniangamiza.
Kina nani hao walisema watakuangamiza? Wako wapi? Mko wangapi? Mko wangapi ndani yake? Eh? Mko wangapi? Mmetoka wapi? Eh? Mmetoka wapi? Mmetoka wapi? Eh? Nimewashika mateka. Mchukue virago vyako na muondoke. Eh? Mlisema mtamwangamiza. Nini ambacho mlichukua yake? Nimewashika mateka. Nimewashika mateka. Huyo leo anafunguliwa. Eh? Huyo hata amefunguliwa sasa. Nimewakamata. Mwachilieni. Mwachilie kabisa. Mama, nishikie microphone. Leta kwa mdomo. Ondoka. Nimekushika mateka. Hicho alikulisha kwenye ndoto. Hicho alikulisha. Toa kabisa. Hicho alikulisha. Hiyo alikulisha. Hiyo alikulisha. Toka sasa. Hiyo alikulisha, ondoka. Ondoa yote. Ondoa yote, tapika. Tapika yote. Hiyo alikulisha, ondoa kabisa. Nimewakamata. Hiyo alikulisha kwenye ndoto. Ondoka. Mwachieni mwanamke. Mwachie mwanamke. Mwachieni mwanamke. Piga kelele ukitoka. Ondoka. Ondoa kabisa. Ondoa kabisa. Nimekutoa huko walikuweka. Nimekuona waliiba. Waliiba nafsi yako. Ninakurudisha sasa. Ondoka, nenda kuzimu. Nenda kuzimu. Chukua virago vyako uende. Nenda kuzimu. Back to the sender. I speak deliverance. Nenda kuzimu. Nenda kuzimu waliokuteka. Leo unaondoka. Leo ninakuokoa. Hapo waliweka nafsi yako. Ninakukomboa. 1, 2, 3.
Business yako. My sister, njoo. Ngoro yakwa Mwathani ndakuthaitha ndukana ndikiangalia tu, simama huko. Huyu mwanadada alifungwa kabisa, lakini leo Yesu amemfungua. Kuna mtu ako hapa alianzisha business, na hiyo biashara venye ilianza siku hii inaendelea. Inua mikono my sister, na mikono yako, sema: Bwana Yesu, Nakuja kwako, ninatubu dhambi na makosa.
Bwana Yesu, Nakuja kwako, nakuja kuomba za makosa yangu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Futa jina langu kitabu la mauti, futa jina langu kwa jina la milele.
Ninakataa shetani na kazi zake zote.
Kataa shetani mambo yake zote.
Father, in the name of Jesus, I speak healing in the body, in the blood. Waliokuteka, waliokuiba nimekurudisha. Waliokuwa wamekufunga leo nimekufungua. Natamka baraka kwa maisha yako. Nyumbani ni wapi? Pastor, naomba microphone. Punguza volume. Hapana, usiongee kitu. Nyumbani ni wapi my sister?
Huko Mtarakwa.
Mitarakwa ni wapi? Ah, unapajua Mitarakwa? Mama yupo nyumbani? Nani yuko nyumbani kwenu?
Mama mzee wangu,
Oh, your husband uko okay. Now where is your husband?
Ako nyumbani.
Ningependa kumuona. Kuna kitu wakati nilikuwa nakuombea hapa, kuna kitu Roho Mtakatifu ameniambia yake. Anafanya kazi gani? Mungu kuna kitu ataenda kuwafanyia nyinyi na mtabadilika na maisha yenu haitabaki the same again. Wewe ambao uko hapo, ningependa nimuone huyu mzee wako, your husband. I need to see him. Nataka nikupea namba yangu. Mwenye ambao anataka maombi utanipigia namba ya simu. Sogea pale katoto, simameni tu hapo. My sister, nyumbani kwenu ni wapi? Pastor, microphone.
Yaani ngoja.
Na watoto naomba msogee pale hivi. Sogeni tu msimame hapo, watoto wazuri wangu. Hebu jipigeni makofi. Nataka niwawekee nyimbo moja mudansi. Mtadansi? Fanya namna hii kidogo. Asante. Simameni hapo na wawekee nyimbo za mudansi. Huyo mama ako ndani ya wheelchair na akiwa pale ndani ya wheelchair, nataka wanaweza mleta saa hii nimwombee na atatembea kwa jina la Yesu. Mungu alinipea nguvu, Mungu alinipea kipawa, nikiombea mtu na anapona na anapokea kitu ile Mungu yeye mtu anataka. Leo tumekuwa na mtumishi hapa, nimeombea watu kadhaa, wengine walikuwa kwa kitanda. Pastor, wala asifiwe. Unajua unaweza ona kwamba hebu waambie na Kikuyu.
Njĩtagwo Mũcomba, ngahonoka ngenda Ngai.
Yes.
Nĩ tũthire mũciĩ ũmwe hau kĩanda gĩa gwitũ, mũthuri ũcio athiaga ũguo no nĩ nyuma ho na nĩ okĩrire mũgongo na erũnga. Vile vile mũtumia wake nĩegũkomete nĩ ũndũ wa kunĩka guoko na ndegũthiaga, auma na mathĩna na ruo, na nĩ ahoirwo na nĩ okĩrire na athiĩ nja na acera. Ndĩ mũira maybe no ũkorwo ndũretĩkia, no ũkorwo ũrauga nĩ visanga na sarakasi, but huyu ni mtumishi wa Mungu, ako na nguvu na vile alivyo ndivyo alivyo.
Amen.
Ona yoka ũcame wĩtĩkie Jesu nĩ ahonagia andũ arĩa marĩ monjete nĩ mokĩraga, ona ũcio oka nĩ egũkĩra. Ndĩ mũira. Na rĩrĩa ndĩrarĩ harĩa, rĩrĩa arahoire ndĩ harĩa, nĩ ndaiguire hinya wa Ngai wacera na ndĩraigua haha ua harĩa na
Yeah, nataka kuna watu wanaona hii, unajua kuna watu ambao wananisikiliza kwa Australia na Amerika. Wako, kuna watu ambao wananifuatilia hata nikiwa kwa hii crusade. Jana ulikuwa umesimama pale. Nilipokuwa ninaomba, nini kilitendeka?
Ndĩrarũgamĩte harĩa niĩ nĩ ndambĩte kũrora ũguo ndiretĩkagia no
Aha. Hata kama sielewi venye unasema lakini ninanyita kidogo. Ulikuwa umesimama
na nĩ ndĩrarĩ na kaguoya kidogo tondũ nĩ ndĩreciragia no ũkorwo nĩ pastor ũguo, no rĩrĩa ũrahoire ndĩraiguire haha ua, na nĩkĩo ndagire na hinya wa gũka harĩ we.
Aha. Kitu ilikutoka.
Kitu
Alafu ulisema mguu ulikuwa na shida. Sasa hivi unasikiaje mguu?
nilipona.
Amen. Pigeni Yesu makofi, pigie Yesu makofi.
Ndĩrahonire biũ.
Pigie Yesu makofi hata ukiwa hapo. Pigie Yesu, mama wacha kuweka mikono mifuko. Pigia Yesu makofi ukiwa hapo. Na Mungu venye unapiga makofi baraka inakuja hivyo hivyo.
Baraka inakuja venye unapiga makofi, baraka ikuja namna hiyo hiyo. Asante mtumishi wa Mungu. Nataka nikupea namba yangu, kama kuna mtu mgonjwa unaweza mpea, na labda unataka kuongea na mimi pia unaweza nipigia, na labda unataka kusema kitu na mimi ni SMS, unaambia pastor, ninapitia shida hii, sitaweza kuombea mimi. Hiyo ndio kazi ya Mungu alinipea. Na kama kuna nitaona mambo fulani kwa maisha yako ama kwa your family, ninawafungua. Kuna mwanaume aliletwa kanisani, si mwanaume, mama aliletwa akiwa mwenda wazimu, na alipoletwa na akiwa mwenda wazimu nikamwombea na akafunguka. Na alipopona mama walienda kwa bank waka withdraw 150,000 wakaniletea kanisani, wakaniambia, pastor, mtumishi wa Mungu, tunashukuru Mungu, hii ndio shukrani yetu kwa Mungu. Nilikwambia wakati nilikuwa ninahubiri sikuwa na vyombo vya kuhubiri, lakini nikaombea mtu mmoja alikuwa amefungwa, na wakati amemaliza kufunguliwa akanunulia system ya kuhubiri ya over 600,000. Wacha hizi unaziona hapa, kuna zingine ambazo ni mingi. Round 2 tukija crusade hapa utaziona na utashuhudia makubwa, na hata wewe utakuwa na ushuhuda. Ninataka nibariki mtu, watu wawili watatu. Wewe uko hapo na unataka namba yangu, nataka nikupee namba, na kama uko na support yako ya kununua beti na kulipa stima, na nataka tu ingie kwa mfuko yako uniambie mtumishi, nini hii, niko na hii na niko na hii. Wewe ingie kwa mfuko yako uniletee 50 yako, uniletee 100, uniletee 20 yako, niambie mtumishi. Na kama iko ndani ya simu unaweza tuma kwa hiyo namba ninakupea. Uko pale unataka kusupport mkutano kwa betri, akusupport ni free. Ya, unaweza kuwa na 100 ama 200 ama nini. Sasa hii tumeenda nimenunua, nimekuta hizo betri hazipatikani kwa hii soko, nikatumana kule Kadhere zikaletwa betri za kuhubiri. Kwa hivyo kama uko na 100 yako, uko na 50 yako, unaweza niletea hapa, alafu nikutamkie jambo kwa maisha yako. Yule ambaye atakaye kuja, Mungu anambariki na Mungu anamkumbuke. Uko na 50 yako, unasema kwamba mtumishi, ninataka ninunue betri moja ni 50, ninataka kununua betri 4, nataka kununua betri 6, nataka kulipa token ya stima, nataka kulipa token 200, ama nataka kulipa token 600, ama niko na 5,000, nilikuwa na 100, niko na 500, niko na 10,000. Wewe nenda tu niletee, uniambie mtumishi, shika hii. Ulikuwa labda umepanga kwenda kununua kitu fulani, vunja hiyo budget, ni kwa ajili ya Injili. Injili inaenda kwa kusapotiwa na watu wengine. Ndio nikuja hapa, kuna wengine walisapoti. Nikitoka hii crusade nitakuwa naelekea Mugumo. Nyinyi ambao mko hapa kwa Mwaura ndio mtanisapoti, niende pale Mugumo. Nikitoka Mugumo nitakuwa naelekea Mwireri, nikitoka Mwireri nitakuwa ninaingia jua kali, nikienda nikihubiri. Kwa hivyo wewe ambaye uko hapa unasema kwamba mtumishi wa Mungu, shika hii 50 yangu nunue betri, shika hii 100 yangu ulipe umeme wa stima. Wewe kimbia na hiyo 50 yako, kuja na hiyo 100 yako. Wewe ukiona ni kutoa ama kusapoti ni shida, haina shida. Wewe ambao uko na moyo unasema mtumishi, wacha nikuletee hii, kuja nayo nitamke jambo. Na kama iko kwa simu, weka kwa hiyo namba 07 0704 068 698. Kama uko na cash unaweza kuja nayo, nitaomba na wewe. Ni 0704 068 698. Niletee tu support yako, niambie mtumishi, hiyo ndio niko nayo, usiogope mtu, wewe njoo nayo. Njoo na hiyo 50 yako unisupport nayo. Useme mtumishi, nenda kanunue betri, nenda hii kanunue hiki kwa jina la Yesu. Ni 0704 068 698. 0704 068 698 au 0716 118 154. Jina nitakuletea Masaku. Masaku, hiyo ndio jina langu Mweteli. Ya, uko na 50 yako niletee. Stima mahali tumechukua ninalipa, na hata microphone huwa tunanunua. Kwa hivyo niletee 50 yako, niletee 100 yako, usikae tu pale useme mtumishi wa Mungu, wacha nikae nayo. Kuna siku moja nilikuwa sadaka zikifika wakati nilikuwa kanisani, mimi siogopi kusema hii. Nilikuwa nikisikia wakati wa kutoa sadaka ninakimbia. Na maisha yangu ilikuwa ya umaskini. Maisha yangu ilikuwa ya umaskini, lakini ile siku nilifundishwa, nikajua kutoa kuna baraka. Nikasema kwamba popote pale nitaenda nitakuwa ninabariki na nitakuwa nafanya kitu kwa Mungu na kwa watumishi wa Mungu. Kwa hivyo kama uko pale kuna kitu niletee tu hapa, vuka mpaka njoo hapa uniambie mtumishi, niko na hii 50.